Tuko nyakati za hatari, tuko katika kipindi cha lala salama, kipindi ambacho lolote laweza kutokea, mwisho wa dunia ukafika au ukafikwa na mwisho wako. Sasa ni vema sana ujue ni namna gani unaweza kumaliza salama katika kipindi hiki cha vita na cha hatari ambacho kilitabiriwa kwamba nyakati za mwisho kutatokea na manabii wa uongo kabla ya kuja kwake Kristo. Sasa hapa nimekuja na vitu ambavyo vitakujulisha wewe huyu ninayemsikiliza ni nabii wa uongo au ni mchungaji wa uongo. Sasa nifuatilie kwa umakini. Namba moja, manabii wa uongo au wachungaji wa uongo huwa wanahubiri sana mafanikio, wanahubiri sana fedha, ili hali fedha ni mungu mwingine. Yesu alisema mtu hawezi kutumikia mabwana wawili, lazima atamwacha moja. Lakini fedha hiyo hiyo ndio chanzo, pesa chanzo cha maharibifu na mabaya yanayomkuta mtu wa aina yote duniani. Sasa ukiona mtu kafa, amejinyonga, kapata ajali, chanzo kikubwa ni fedha. Sikiliza katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wengi kwa sababu ya kuitamani hiyo fedha wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sasa mhubiri anayekuhubiri sana mafanikio, huyu anakutakia mabaya. Hii ni njia mojawapo ya kukujulisha kwamba mchungaji wangu au nabii huyu unayemsikiliza ni nabii wa uongo. Atakuhubiria sana mafanikio, hata kukataza uovu, hata kukataza dhambi. Sasa Biblia katika Wafilipi 3 kuanzia ule mstari wa 17 inatuonyesha aina hii ya wachungaji ambao wanahubiri sana mafanikio. Nia yao huwa inakuwa ni nini kwenye kuhubiri sana kufanikiwa? Kwamba ni mwaka wako wa kubarikiwa, ni mwaka wako wa kupata mchumba, mwaka wako wa kupata fedha, mwaka wako wa kuinuliwa. Huwa wana lengo gani? Nisikilize kwa umakini, sina hila na wewe, sina hila na wewe. Wafilipi 3 kuanzia mstari wa 17 anasema, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenda, ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha yao. Waniao mambo ya duniani, wanania mambo ya duniani, wanakuaminisha sana ulimwengu, ili hali Kristo anaitaka sana roho yako, anataka sana moyo wako uwe safi umfae, lakini wao wanakuaminisha sana ulimwengu. Mwisho wao huwa unakuwa ni mwisho mbaya wa majuto. Mungu wao ni tumbo, wanachokitaka ni fedha yako. Ndio maana mwisho wa mahubiri yao huwa wanaweka vikapu vingi sana vya sadaka, ili utoe sadaka ukiamini katika kutoa kuna kubarikiwa. Sura 20 mstari wa 20 anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Tunachokitaka ni uweza wa Mungu wa kuvitiisha chini vitu vyote vya ulimwengu, wa kuvitiisha chini vitu vyote vinavyotisha, wa kuvitiisha chini tamaa za mali. Tunahitaji neema na uwezo wa Mungu. Hatuhitaji fedha, hatuhitaji kuwa na magari, hatuhitaji kuwa na majumba. Tunahitaji uweza na Mungu, uweza wa Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Ndio maana anasema hatukuja na kitu duniani na hatutaondoka na kitu duniani. Utazikwa wewe na nguo zako zile tu ambazo watakuvalisha mwishoni. Wengine wanazika hivi hivi, wanakuvalisha tu shuka, vitu vyote utaviacha. Vya nini sasa? Hitaji utakatifu, hitaji wema, hitaji kuwa na moyo safi, usihitaji fedha. Hawa ni manabii wa uongo wanayekuaminisha sana ulimwengu. Njia ya pili ya kumjua nabii wa uongo au mchungaji wa uongo, hawafundishi watu kumjua Mungu au kuacha dhambi. Hawafundishi watu kumjua Mungu, hawafundishi watu kuacha dhambi. Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa 19 anasema Yesu 19 anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa kuyajua mema. Ukiwahubiri watu, ukiwaweka chini, uanze kuwafundisha ni namna gani wataweza kupita mapito ya haki, namna gani wataweza kumpendeza Mungu. Mwafanye kuwa wanafunzi wa kujifunza mema. Wahubirini, wafundisheni kumjua Mungu, wafundisheni kujua njia za haki ni za namna gani. Nabii, mchungaji anayekufundisha zaidi ulimwengu kuliko kumjua Mungu, huyo ni wa uongo. Muogope sana, kaa naye mbali. Na Mungu ni nini? Mungu anaonekana kwa kumfanyia mtu mwingine mema. Ukichukua nguo yako ukampa muhitaji, muhitaji yule atasema Mungu akubariki. Atakapokwenda kwa rafiki zake atasema leo Mungu ameniona, amenibariki, leo Mungu amenionekania, nimepata nguo. Lakini sio Mungu aliyempa hiyo nguo, ni mtu. Sasa manabii wa uongo hawafundishi hayo. Yesu aliwataka watu waache dhambi. Sikiliza mfano wa Kristo hapa, alipomponya mtu alimwambia nini? Sasa nyie mnaponywa, mnaambiwa toa sadaka. Yesu hakutaka hizo. Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kuna mtu aliponywa akachukua godoro siku ya Sabato. Wachungaji mbalimbali wakasema, inakuwaje unafanya kazi siku ya Sabato? Sasa Yesu alimponya akaenda akamkuta kanisani, akamwambia, sasa umepona, nenda zako usitende dhambi tena, lisije likakukuta baya zaidi. Mabaya yanakupata kwa sababu ya kufanya dhambi. Mabaya hayakupati kwa sababu sijui kuna mchawi anakuloga, kama anavyosema huyo kijana nabii wa kiboko ya wachawi. Kule kijijini kwetu kiboko ya wachawi ni mganga mashuhuri ambaye wachawi wanamuogopa. Huyo ndo anaitwa kiboko ya wachawi. Kila kijijini kwetu ukisema kiboko ya wachawi hapa ni nani, watakuonyesha mganga mashuhuri, mchawi mwenzao. Hakuna mchungaji anaita Yesu ambaye atajiita kiboko ya wachawi. Viboko ya wachawi ni waganga tu, ndio hao wanaoona mambo ya uganga, wanaoona mambo ya giza, ni wachawi tu. Sasa ni manabii wa uongo. Njia nyingine, wanahubiri sana miujiza kuliko utakatifu. Yaani wao hawataki watu wawe safi, ila wanaamini katika miujiza, kwamba leo ni siku ya kupokea muujiza wako. Ukimwona anahubiri hivyo, muogope, mkimbie, kaa naye mbali. Namba 4, hawaamini katika jina la Yesu bali katika vitu. Hawaamini katika jina la Yesu pekee tu kwamba linaweza kuponya, bali wao wanaamini katika vitu. Lakini Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi: jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo Mtu huyu amesimama akiwa mzima mbele yenu. Yeye ndiye lile jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapana jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hawa manabii wa uongo na wachungaji wa uongo wanaamini katika vimafuta vya upako, mara chumvi ya upako, mara keki ya upako. Zile ni hilizi kama hilizi zingine. Hakuna ukombozi katika vitu vingine isipokuwa katika jina la Yesu tu. Wanaokuaminisha katika mafuta ya upako na kuambia mafuta ya upako ni hilizi kama hilizi zingine. Chumvi za upako ni hilizi kama hilizi zingine. Keki za upako ni hilizi kama hilizi zingine. Wanaosema uje sijui na nguo yako tutaiombea ni hilizi kama hilizi nyingine. Wanadamu tumepewa jina moja tu litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Kristo tu, ni jina la Yesu tu. Hakuna katika vitu vingine. Manabii wanaokuhubiri na kukuonyesha katika vitu kwamba kwa mafuta haya na maji yao ukienda kumwaga katika biashara yako wateja watakuja, na kuambia wamekupa hilizi. Hao ni waganga wa kienyeji, sio manabii wa kweli, sio wachungaji wa kweli, hawajatumwa na Mungu hata kidogo. Na kataa, hajatumwa na Mungu. Hao ni manabii wa uongo. Ukimwona anahubiri na kupita humo, ujue huyo ni nabii wa uongo. Utaumia, utaumia, na kule unakotazamia kwenda ufiki. Ni sawa na mganga wa kienyeji tu. Mganga ndio anakupa ilizi, anakuambia kaweka chini ya mto. Wanadamu tumepewa jina moja tu ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Kristo Yesu, sio katika vitu vingine. Hawa ni wahuni. Ano, wana watu wengi sana wenye michanganyo. Ukiona unasali kwenye kanisa ambalo lina watu wengi sana ambao wana michanganyo changanyo, wamejipaka marangi mdomoni wamo, wenye visuali vifupi wamevaa visuali wanawake wamo, wenye visketi vifupi wamo, kundi kubwa la watu, ili hali hawajui namna ya kukwepa dhambi. Ukiona unasali kwenye kanisa lenye watu wengi wenye michanganyo changanyo, jua hauko mahali sahihi, na mchungaji wako ni yule anayechumia tumbo. Na mchungaji wako ni anachumia tumbo. Nikusomea katika kitabu cha Mathayo hapa. Nyie watu sijajua kama mnaweza, kama mnanielewa. Uko mtu mmoja unanielewa vizuri sana, umevumilia kusikiliza mpaka mwisho. Naamini wewe umelengwa kwa ajili ya maneno haya. Inakupasa uyatilie maanani. Mathayo 7 sura kuanzia mstari wa 13. Anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache sana. Wanaiona njia ya haki, njia ya imani, njia ya kweli ni wachache sana. Ukiona uko kwenye kundi kubwa la watu na unamwona jirani yako, rafiki yako, unasali naye umo, lakini ni mzinzi, ni mwizi, ni mwongo, ni mdhurumaji, ana janja janja, jua hauko chini ya mchungaji aliye sahihi. Mchungaji aliye sahihi, mnabii aliye sahihi, yuko radhi abaki na mtu mmoja aliye sahihi. Atakemea dhambi macho makavu, atakwambia ubaya wako macho makavu. Kama hutaki utaondoka, kama hutaki utaachana naye. Ni heri muwe wawili walio wema, wawili walio safi. Ukiwa kwenye kanisa ambalo mchungaji anabembeleza bembeleza dhambi, muogope sana huyo, hakutakii mema. Kristo yu aja na atamlipa kila mtu sawa na matendo yake. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu na kuja. Ndio maana ya neno Maranatha.
Eneza habari humu duniani, popote panapo.